Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wali gani asubuhi ya leo? Mimi niko hapa nikiwa ninamfurahia tu Mwenyezi Mungu, maana sio kwa nguvu zangu, sio kwa yani kitu fulani ambacho ninaweza na kujigamba na kusema ya kwamba hiki kimeweza na kufanya Mwenyezi Mungu akaweza yani na kunibariki na uhai kwa siku ya leo, bali ni neema yake tu, yani akaweza na kutuneemishia. Pia nawe mpenzi mtazamaji, naamini ya kwamba ni hiyo neema tu imekubeba, yani imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu kwako kuwa na uhai kwa siku ya leo. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma akaweze na kuchukua usukani, ili akaweze na kutunyunyizia hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo kwa hakika ninaamini na kujua ya kwamba litaweza na kutubariki. Karibu.
Tumefikia wakati mwingine ambao ni wa neno la Mungu, na ninawaamkua ndugu zangu, dada zangu wa kipindi cha Undugu TV kwa upande wa Manyunyu ya Baraka, ambao nawaamkua katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Pia nami si jambo. Basi nakukaribisha katika neno la Mungu, ambao neno la Mungu ni ujumbe ambao huwa umetumanwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa ili aweze kuwa mwalimu wetu. Basi huyo Roho wa Mungu atuelekeza moja kwa moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakati kama huu hatuna lingine la kunena ila ni yale matendo ya mitume tunavyoyasoma. Basi tusome katika hicho kitabu sura ya 9 mstari ni wa 36 na tutamalizia na mstari wa 43, na neno linasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yopa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaungua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orovani, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orovani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yopa, watu wengi Wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, uketiye mahali pako patakatifu, tunalihimidi jina lako pamoja na kuliinua jina lako, manake sisi hatuna jina lingine, hatuna Mungu mwingine. Endapo kuna miungu mingine, hiyo ni ya kuisha na haina mwisho, na wewe ina mwisho, na wewe ambaye hauna mwisho. Mungu Baba, najikabidhi mikononi mwako, nitumie kama chombo chako, watumie watazamaji, ewe Mungu Mwenyezi, ili pia nao wakapate kutazama na neno liwatie nguvu, na neno liwasaidie, na hata liwawezeshe kukua kiroho. Mungu Mwenyezi, tubariki sisi sote katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata pia kuamini, amen. Kama vile ndugu zangu na dada zangu, nilikuwa nimewakaribisha katika luninga hii ya Undugu TV ili tuweze kusemesana neno la Mungu, na nimelisoma, na lengo yetu siku ya leo manake ni siku ya muhimu, tunaenda kujifunza kuhusu kufufuka kwake Tabitha. Na Tabitha tumeweza kusoma katika maandiko, tukaona jambo la kwanza, Tabitha yeye mwenyewe alikuwa mjane. Pili, Tabitha alikuwa hata mwanafunzi wa mitume wa Yesu Kristo, na hata alikuwa na ile kazi alikuwa anaifanya yeye mwenyewe, na kulingana na maandiko kazi yake ilikuwa ni ya kushona manguo, na alikuwa akishona manguo akipata pesa ama fedha, alikuwa anatoa sadaka, na alikuwa tu anaitoa kwa imani. Manake ukiona ikiandikwa kwa Biblia tu alikuwa anaitoa, Mungu alikuwa anaijua. Basi huyu Tabitha pamoja na hayo matendo mazuri ya aina hiyo, na akiwa alikuwa anakutana na kukusanyika na wale wajane wengine, siku moja huyu hakika mjane Tabitha akaaga dunia. Alikuwa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa, ugonjwa ukamshinda na akafa. Alipokufa walishangaa, jamani, wajane walilia, watu wa Tabitha walilia. Na hawa watu walipolia wakaona kilio chao hakitawasaidia, wakaamua watumane mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Petro, ambaye alikuwa karibu na hapo Yopa. Walipomtumana Petro, Biblia inatuambia kulituma watu wawili. Wakati Petro alipashwa hiyo habari ya kwamba Tabitha amekufa, alienda haraka sana na akapata washamuosha wakamuweka juu orovani. Alipofika pale, walipanda naye pale na wakilia wakamuonyesha, ona zile nguo ametushonea, ona vile alitufanyia. Na kwa hicho kilio, Petro mtumishi wa Mungu akaona hataweza akiwa na wao. Tumesoma katika Biblia ya kwamba aliwatoa nje. Aliwatoa nje kwa nini? Aliwatoa nje ili ambaki na Mungu. Aliwatoa nje ili ambaki na yule Yesu alikuwa anafufua. Aliwatoa nje ambaki na yule Yesu alishinda kifo nguvu akafufuka. Aliwatoa nje ili yule roho aliyekuwa naye aweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Basi alipokaa hapo na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia akapiga magoti akamuomba huyu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na hakika aliweza kusikia na akaweza kweli kumimina nguvu zake za ufufuo, na Biblia inasema aliweza kutamka jina tu la Tabitha. Alipomwita Tabitha akasinduka, Tabitha akafufuka, Tabitha akaamka, Tabitha yeye mwenyewe akaketi chini, kwa sababu kulikuwa na nguvu zilizomwamsha, zilizomfanya aketi. Alipoketi chini, Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akamnyoshea ule mkono wa kuume Tabitha, na Tabitha akashika mkono, basi akapata nguvu akasimama. Aliyekuwa amekufa akawa hai, aliyekuwa hajiwezi akajiweza, akaamka, akasimama. Na hata Biblia inatuambia ya kwamba Petro akawapea wale mitume, wale wanawake, wale wanafunzi, Tabitha akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa wewe, ningeamua tu kukaa na huyu Mungu ambaye anafufua watu, anawafufua kutoka kwa mauti. Ningekaa na huyu Mungu ambaye anapea watu uhai. Ningekaa na huyu Mungu ambaye alikuwa anahubiriwa na Petro, na ningemuita huyu Mungu pia nami anitie nguvu. Uko wapi ndugu yangu? Uko wapi dada yangu? Simuite huyu Yesu wa Petro, situmuite atutie hizi nguvu kupitia kwa Roho wa Mungu. Kuna watu wengi wamelazwa kule hospitalini, kuna wengi wako huko mochari. Hakika imani yetu iko wapi? Situmulilie huyu Mungu na tumuite atupe nguvu mpya. Ndugu yangu, unapoendelea na kusikiliza huu ujumbe na kutazama haya mahubiri, ninakuambia ya kwamba tafadhali, tafadhali, huyu Petro mtumishi wa Mungu aliyeamua kuenenda na Mungu na kuhubiri neno lake, tafadhali alihubiri kuhusu mauti na ufufuo wa Tabitha na kuambia uko pale, na huenda ikawa kazi yako imekufa, huenda ikawa familia yako imekufa, haiendelei, uko pale, na huenda ikawa masomo yako yamekufa, uko pale, na huenda ikawa wewe mwenyewe unajiishi ni kama kiroho imekufa. Siku ya leo ninakuita, hakika tafadhali, tafadhali ukubali huyu Mungu akutie nguvu tena, kazi yako iwe hai, hakika nyumba yako iwe hai, watoto wako wale ambao wameregea wameacha Mungu wamrudie Mungu, wawe hai, na hata ikiwa ni jambo gani na kazi yako na hata kila kitu ikiwa kimekufa, amini huyu Yesu, amini Mungu huyu, na utakuwa hai wewe mwenyewe, kazi yako itakuwa hai, hata ikiwa ni shamba yako itakuwa hai, hata ikiwa tu ulikuwa na ndoa, ndoa imevunjika, ndoa imekufa, huyu Mungu anaweza rejesha, kwa maana aliweza kulegezea huyu Tabitha uhai, pia ndoa itarejezewa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Pata nguvu mpya kutoka kwa Mungu na ujue anakupenda, anakujali mahali popote pale uliko, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tunaomba kupitia kwako Yesu Kristo, tukijua ya kwamba jina lako ni jina lenye uhai, ni jina la kufufua.
Tukihitaji ufufuo kutoka kwako, ufufuo wa neno lako kwa ajili ya watazamaji wale ambao wamerudi nyuma. Ewe Mungu wetu, uweze kuwafikia na njia ya mwanya sana, wakurudie na warudie uhai wao na wazidi kukua wakiwa ndani yako. Ninaomba mara tena, hakika tukiwa na ushirikiano mmoja na watazamaji, ili tunapokaa wakati kama huu, maanake unatujua, unatuelewa, tunahitaji ufufuo. Tufufue na njia ya mwanya sana katika kila hali na katika kila njia na katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Umbaki na amani ya Bwana.
Kufufuka kwa Tabitha. Tabitha aliweza na kufufuka wakati ambapo aliweza na kuaga. Yaani wajane ni hawa wanalia mpaka wanaonyesha Petro, hizi nguo tulikuwa tunatengenezewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Tabitha. Yaani walikuwa wanaonyeshana yale matendo ambayo mazuri ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Tabitha alikuwa anawatendea, alikuwa anawafanyia. Je, nataka nikuache na swali asubuhi ya leo. Wakati ambapo utaweza na kuaga, wakati ambapo nitaweza na kuaga, je, walio nyuma yako, walio nyuma yangu wataongea nini? Watatamka nini? Watasema nini kukuhusu? Wataonyeshana nini? Watakukumbuka kwa matendo yapi ambayo ulikuwa unawafanyia? Watakukumbuka kwa matendo mabaya? Wataanza kusema ya kwamba hata huyu harakishwe, maana alituchosha. Maana katika hiki kijiji alifanya tukaweza na kukosa amani. Kwa hii familia alifanya tukakosa amani. Je, utakumbukwa na kipi? Ni matendo mabaya ama ni matendo mazuri ambayo utaweza na kukumbukwa nayo? Heri matendo mazuri. Na hayo matendo yaliweza na kupelekea Tabitha kufufuka tena. Akaweza na kufufuliwa tena ni kwa sababu ya matendo mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Je, wewe huwa unafanya matendo gani? Asubuhi ya leo jiulize. Jiulize. Ni kama vile ambavyo hiyo siku ya Jumatatu niliweza na kukwambia ya kwamba wana ABC, yani uongozi hata wote wa ABC pamoja na familia ya mtumishi wa Reverend Kenon Zikali, wote tunamkumbuka. Wote tunamkumbuka. Wengi hata walikuwa wanamjua na wanamuita mkuu wa sheria, maana aliweza yani na kusimamia hicho kitengo vizuri. Aliweza na kuelimisha wengi, kufundisha wengi. Mnafaa kupitia hapa na pale. Akaweza na kutuacha na hayo kama tunamjua mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye aliweza na kulea wengi. Ni wa mfano ninakupea asubuhi ya leo. Je, watu watakusema namna gani? Watakukumbuka na kipi? Ama wataanza na kusherehekea? Jiulize. Na ni wakati wa hata hii asubuhi ya leo ninasema kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, poleni sana wanafamilia na wana ABC wote. Na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nenda tu salama, safiri salama, kazi yako inakuongea hata kwa siku ya leo. Bye bye.